Karibu tena kupitia YouTube channel yetu ya Udambwi Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu. Na leo tunakusogezea somo hili hapa la kiafya. Ndugu mtazamaji, yatambue madhara 10 hatari sana kwa wanawake wanaotumia vidonge vya P2. Wataalamu wa afya wametaja madhara 10 yanayoweza kumpata mwanamke anayetumia dawa za dharura za kuzuia ujauzito, yani emergency contraceptive pills almaarufu kama P2. Matumizi ya mara kwa mara yametajwa kuleta shida zaidi katika mwili wa mwanamke, na kwamba endapo mtu akitumia kwa kawaida na kufuata ushauri wa daktari hawezi kupata shida yoyote. Madhara ya dawa hizo za P2 zinaweza kuleta madhara madogo, yani side effect, kama kujisikia kichefuchefu, kichwa kuuma, kizunguzungu na kuharisha. Matumizi ya dawa hizo za P2 ambazo zinamezwa kiholela, hasa za kuzuia mimba au zile za kutibu matatizo yanayohusiana na hedhi, hutengeneza tatizo kubwa sana ambalo hasa husababisha mabadiliko ya mzunguko wa hedhi kwa wengi. Kwa mwezi unakuta anapata mara mbili au hapati kabisa, au anawahi sana, au anaweza kachelewa sana kupata hedhi, na akipata inakuwa ni nzito au inatoka damu nyingi sana mpaka anapata kizunguzungu, na inapotoka damu nyingi kuna uwezekano wa kupata ugonjwa wa anemia. Mwanamke anayemeza dawa za P2 kwa wiki mara mbili au mara tatu ni sawa na mtu anayemeza dawa za uzazi wa mpango zile za kawaida. Na yafuatayo ni madhara 10 hatari sana kwa watumiaji wa vidonge hivyo vya P2. Namba 1 tunaambiwa ni kuongezeka uzito kupita kiasi kutokana na homoni zinazozalishwa na vidonge hivyo vya P2. Lakini namba 2 tunaambiwa shida ya mzunguko wa damu ambayo tunasema ni hedhi. Wakati mwingine unakuta damu inatengeneza mabongebonge, na kama ulikuwa unatumia mara kwa mara vidonge vya P2 ni rahisi sana kupata kiharusi au stroke. Lakini pia tunaambiwa namba 3, mifupa kuwa dhaifu kutokana na kutumia vidonge hivyo vya P2 kwa muda mrefu. Ikitokea ukapata ajali, huvunjika mifupa ya miguu au mikono haraka haraka sana, kwa sababu inakuwa sio shupavu. Lakini pia namba 4 tunaambiwa ni rahisi sana kupata magonjwa ya zinaa na virusi vya ukimwi, kwa sababu utajiamini na kufanya mapenzi bila kinga, huku ukiamini kesho utameza dawa za P2 kuzuia mimba na utakuwa hujazuia ukimwi. Lakini namba 5 tunaambiwa kupata mimba zisizotarajiwa, kwa sababu vidonge vya P2 vinafanya kazi ndani ya masaa 24 tu, na yanayosalia huwa ni bahati nasibu, ingawaje imetajwa kuwa inafanya kazi masaa 72. Namba 6 tunaambiwa P2 zinaweza kusababisha vipele katika mwili wako. Lakini namba 7 tunaambiwa mtumiaji wa P2 pia anaweza kupata shida katika kizazi, hasa kupata saratani ya kizazi. Lakini pia hii ni kwa wale wanaozidisha matumizi ya vidonge hivyo vya P2. Namba 8 tunaambiwa kutoka kwa mimba mara kwa mara. Watumiaji wa vidonge vya P2 mara nyingi hata wakipata ujauzito mimba huwa zinatoka mara kwa mara. Lakini pia namba 9 tunaambiwa kutokwa na damu ukeni, yani vaginal bleeding, inakuwa damu nyingi sana inatoka. Na ya mwisho ya 10 kabisa tunaambiwa madhara mengine ni kuweka mwili katika matumizi ya dawa kisaikolojia na kiafya. Yaani mwili unazoea kutumia dawa mara kwa mara, jambo ambalo sio zuri sana kiafya. Hata hivyo, Baraza la Famasia nchini Tanzania limeagiza kuwa P2 ni dawa ya cheti ambayo inaruhusiwa kuuzwa katika famasi Mpaka kitolewe cheti cha daktari. So kama utakuwa huna cheti kutoka kwa daktari, nadhani hutouziwa hiyo dawa ya P2. Na huu ndo mwisho wa somo letu la leo, na imani utakuwa umejifunza mengi sana. Cha msingi usisahau kusubscribe channel yetu ya Udambwi Media ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali.